Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya imepamba moto sana, haswa baada ya opposition leaders kuona ya kwamba ni muhimu kuita Linda Mwananchi Group wakuje kuwasaidia kuona kama watanyakua kiti cha urais. Kulingana na Gachagua, amesema ya kwamba Linda Mwananchi Group ambaye inaongozwa na Edwin Sifuna akiwa na Babu Owino na James Orengo wameonekana kuwa na maarufu sana. Ndio maana Rigathi Gachagua kwenye maongezi yake amewaambia ya kwamba wasitishwe na mtu yoyote, ila waje washikane waunde serikali. Kumbuka ya kwamba opposition leaders inaongozwa na Rigathi Gachagua akiwa Fred Matiang'i akiwemo, akiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, akina Natembeya na miongoni mwa wanasiasa wengine maarufu ambao wamejitenga mbali na uongozi wa rais. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Gachagua ameona ubora wa Edwin Sifuna na Babu Owino na kina Babu Owino na wameonekana kuwa maarufu sana, ndio maana Gachagua anataka kuwafuruta ili wawe kitu kimoja. Kumbuka ya kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kuna one term na namna ambavyo wanatamani, lakini tumeona jana Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wameongea mengi kuhusiana na serikali ya Kenya. Kumbuka ya kwamba pia Rais William Ruto hayuko nchini Kenya, alienda Italy kuhakikisha ya kwamba anaboresha uhusiano kati ya Kenya na Italy ili kuhakikisha kwamba uhusiano wa kibiashara na mambo mengine yako sawa kati ya Kenya na Italy. Ndio maana sasa tumeona kwamba Gachagua wamepata uhuru wa kuzungumza wazi kila ambacho wanadai serikali haijafanya vizuri. Tukiangalia namna ambavyo Kalonzo alikuwa anamfakamia sana rais, ni kwamba alikuwa anasema ya kwamba kuna kipindi ambacho amemsaidia rais kipindi wanapelekwa ICC akiwemo na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ila anasema ya kwamba amewahi msaidia sana kipindi kile anapelekwa ICC. Huyu ni Kalonzo. Na nao ni watu ambao wamekuwa wakifurutana sana kwenye siasa ama ulingo wa siasa, ila kile ambacho tunahitaji siku zote ni kuhakikisha ya kwamba amani inadumu, na tunaomba sana kuwe na siasa komavu. Siasa komavu, kile ambacho namaanisha ni kwamba siasa ambayo haina chuki, siasa ambayo haina mapendeleo, siasa ambayo haina ukabila. Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji. Yaani ukishindwa unakubali, hakuna kuchochea wananchi wa kawaida kufurutana. Na sasa kila sehemu imechukua mlengo wake. Kuna wale ambao ni one term, kuna wale ambao ni two term, lakini at the end of the day kitu tunahitaji ni amani na utulivu. Ndio maana sisi wenyewe ndio tutakuja kusaidiana tukiwa na utulivu na amani miongoni mwetu. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Na kutakia kila la heri.